Eyo eyo, ni aje kwenye moja na mbili. Leo tupo na brother fulani hivi, langu jina ni Mo Junior. Karibu sana kwenye Perfect Bongo. Leo tumekuja huku Rukwa kuja kumfuata brother fulani hivi ambaye ana story mbalimbali kuhusu maisha yake. Amepitia mikasa mingi sana ambayo inahuzunisha, pia inaburudisha, na mengine tutapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusu yeye. Brother, tuelezee kila kitu kuhusu wewe, story ufupi kwa maisha yako, taratibu kabisa, ili tuweze kuelewa.
Kiukweli kwanza nashukuru kwanza baada ya nyinyi kuja kwa niaba ya kuja kwanza kunioji ili mjue story yangu. Kweli mimi story yangu kwamba ni story ambayo ni nzito sana, pia ni story ambayo ni ya kutisha kutokana na maisha ambayo niliyopitia. Mimi ni mzaliwa Rukwa, kijiji cha Karungu, hapa hivi ndo nyumbani. Na hapa hivi katika tumbo letu sisi tulizaliwa, tulikuwepo watoto watatu, wa kike wawili ambao ni mapacha na wa kiume ndo mimi kama mimi. Ila hapa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mama yetu ni mtu ambaye aliokufa, alikufa mapema. Hapa hivi waga tunaishi na fadhaa yetu kutokana sana na ugumu wa maisha, yani maisha yalivyo. Mwisho wa siku kwamba nikaamua kwamba nianze kujishughulisha tu na shughuli za mitaani, kwa sababu baba yetu ambaye tulikuwa tunaishi naye alikuwa na mambo mengi. Yani alikuwa ni mtu wa kusafiri, anaenda mikoani, anaenda wapi, anaenda wapi. Kazi yake ilikuwa ni ya kuuza samaki, pia na kupeleka mboga mboga, anaenda kuuza mikoani. Sasa kutokana na baba alivyokuwepo biza, anaweza akasafiri akakata miezi 4, miezi 5. Kwa hiyo unakuta ule muda ule unakuwa kwamba muda ambao sio sometimes, yani akiondoka hadi sometimes tunavyobaki na maisha ambayo inakuwa sio, njaa inatusumbua nini na nini, yani mambo yanakuwa kibao. Sasa baada ya mimi kuona hivyo kwamba mimi ndo mtoto wa kiume katika familia, sasa kwamba inabidi sasa mimi kama mtoto wa kiume inabidi nichukue jukumu kama mtoto wa kiume kwa niaba ya kuwalinda ndugu zangu ambao ninaoishi nao. Sasa baada hapo mimi nikajiongeza nikasema, sasa kwa nini nisiende katika swala la uvuvi na mimi nikajishughulisha ili niwe napata 100 200 tukala na familia na maisha mengine kama yameendelea. Baada ya kujishauri mimi mwenyewe nikajiona mimi mwenyewe nikalipitisha nikajiona kwamba hapa nipo sahihi na nipo vizuri. Sasa baada hapo kweli nimebahatika nimeenda ziwani kweli katika kutafuta tafuta ile kazi ambao ni ya uvuvi. Kweli nikaa nimepata kazi, na kazi ambayo niliyopata mimi ya uvuvi ilikuwa ni kazi ambao ni ya mikwabu. Yaani kazi ya mkwabu yani ni kazi ambayo ni ya uvuaji wa samaki.
Na wakati huo unaenda kujishughulisha na wakati wa uvuvi, kazi hizo za uvuvi, ulikuwa na umri gani?
Muda huo nilikuwepo na umri wa miaka 13 ndio nilikuwepo na umri, ila kutokana na ugumu wa maisha, kwa hiyo ikabidi ikalazimika tu nifanye hivyo, kwa sababu mzee wetu ni mtu ambaye alikuwa na mambo mengi. Sasa baada ya mimi kwenda ziwani kweli nikawa nimepata hiyo kazi, na kazi yenyewe ilikuwa ni ya mkwabu ambao ni ya uvuaji yani wa samaki. Yani huo mkwabu yani inategemeana kwamba na mazingira, kwamba ikiwepo ni mazingira ambayo safi, mnaweza mkavua hata dagaa, mnaweza mkavua hata samaki. Yani uvuaji wa huo uvuvi ni uvuaji ambao ni wa kamba, yani upande mmoja kunafungwa kamba, alafu mtumbu unapanda kwa juu, alafu ile nyavu inatupwa inaenda upande wa pili, yani upande wa pili kule tena kuna kamba, kuna kuwepo watu upande huu wa kulia na watu wengine wanakuwa upande wa kushoto. Kwa hiyo yani tunatumia kuvuta hiyo nyavu hadi inafika mchangani. Kwa hiyo utakapofika mchangani pale, samaki ambao watakaopatikana, kuna wale wengine ambao wanauzwa, alafu watu tunagawana hela, na kuna wengine ambao si wenyewe wavuvi kama wavuvi tunafanyaje, tunagawana, ambao gawe mboga zako hizi hapo, za kwako hizi hapa, tunagawana wale samaki, kila mtu anajua kwamba atafanyeje. Sasa baada hapo kweli mimi nikaendelea na shughuli, nikaendelea na shughuli hivyo hivyo, naenda napambana, navua, naenda nyumbani nawapelekea ndugu zangu samaki wale pale, wanapika tunakula. Mwisho wa siku katika kuelekea elekea hivyo nikaa nimeona kwamba maisha mbona kwangu yanazidi kuwa magumu. Alafu mwisho wa siku kule ambako nilikuwa navua hiyo kazi ya mkwabu hapo, yani nikaona kwamba tumezinguana na yule ambaye aliyokuwepo kiongozi wetu. Sasa mimi nikapiga mahesabu nikafikiria, sasa hapa mimi nafanyeje? Kutokana na maisha yani yalivyo, alafu hapa ameshanizingua na wadogo zangu wananitegemea mimi, nikaona kwamba sio sasa kitu ambacho nilichokuwepo nakifanya mimi ni kitu kimoja tu, nikaona kabisa hapa hivi sitokata tamaa, kwa sababu nikipiga mahesabu kwamba katika mazingira ambayo tunaoishi sisi ambao tunaishi mkoa wa Rukwa ni watu ambao asilimia nyingi tunatumia.
Ndio. Kazi yoyote huwa ina malipo.
Tunategemea kazi yoyote utapofanya baadaye upate malipo. Kwa upande wako, hiyo kazi ya uvuvi ilikuwa ina malipo kiasi gani ambacho kinaweza labda ikakimu familia kwa kiwango gani?
Iwapo kwamba malipo yake ilikuwepo ni pale katika uvuaji, tulikuwepo tunavua, labda tumevua samaki. Tukishavua pale samaki, labda tuseme kwamba natolea mfano kwamba labda wakipatikana kama ndoo tatu ya samaki, wakipatikana kama hapo ndoo tatu ya samaki, inabidi bosi muhusika achukue ndoo mbili, sisi ambao ni wavuvi tunachukua ndoo hii ndoo moja, alafu hizo samaki ni sisi wavuvi sasa maamuzi yetu, kama tutauza tunagawana hela, kama tutauza tunagawana hao samaki, kila mtu anauza wa kwake. Kwa hiyo ndio malipo huwaga hapo hivyo, kwa sababu sio yale malipo ambayo mtu unafanya kazi mwisho wa mwezi ndio unapewa mshahara, hamna. Yani unajilipa kutokana na nini? Na ufanyaji wako wa kazi. Yani unapokuwa unapata samaki wengi na hela ndio inakuwepo nyingi, samaki wadogo na hela ndio inakuwepo ndogo. Sasa mwisho wa siku, baada ya hapo nikaa nimeona kwamba nimeshazinguana na ule pale nani ambaye alikuwa hapo kiongozi wangu ndo kama kapteni, nikaona kwamba mimi nitafanyeje hapo, ikabidi sasa mimi nifanyeje, nijiongeze kwamba nitafute njia nyingine, kwa sababu sio watu ambao tunaishi mkoa wa Rukwa. Yaani kazi zetu sisi asilimia nyingi tunategemea uvuvi. Yaani uvuvi sio masuala ya kulima, ni vitu viwili tofauti. Sisi tunategemea uvuvi na uvuvi ndio ambao umetukuza sisi hadi tumefikia umri huu hapa. Sasa baada ya hapo, katika kukaa nilivyozungumza naye, nikaa nimesema kwamba hapa inabidi nijiongeze. Kweli katika kupita pita nikaa nimeenda kwa jamaa fulani hivi. Huyo jamaa alikuwepo, yeye kazi yake ilikuwepo ni ya uvuvi ambao ni wa vipe. Yaani wapo uvuvi wa vipe. Nilivyomuona kama hivyo, nikaa nimeongea naye, ndio alikuwa ni kwamba kapteni wa hiyo mtumbo. Katika kuongea naye kama nikubalia, kwa hivyo kama nikubalia, kama niambia dogo, njoo basi, hiyo haina shida, tutafanya kazi hiyo hapo ya uvuvi, kwa sababu hapo kazi ya uvuvi yani kazi ambayo kwamba inatumia mitumbu miwili, mtumbu mmoja wa mbele ambao ndio na mashine na maboksi ya kuwekea samaki, na mtumbu mwingine ndio unakuwepo na nyavu na ile miti. Sasa kwa sababu hiyo hicho uvuvi hapo wa kipe kawaida inatakiwa wawe watu sita, mtumbu wa nyuma watu watatu, mtumbu wa mbele watu watatu. Sasa mimi nilikuwepo kama mtu wa saba, na mimi nilikuwepo special tu kwa niaba ya kufanyaje, ya kumsaidia yule captain wetu, yani zile kazi ndogo ndogo, labda kama kusengua maji kwenye mitumbwi, yani kumpangia vitu, kufanya hivi na hivi, yani zile shughuli ambazo yeye hataki kuzifanya, yeye inabidi akae tu relax. Kwa hiyo sasa mimi ndio nianze kuzifanya badala yake yeye.
Ndio.
Zikiwepo zile kazi ngumu ambazo mimi siziwezi kutokana na umri wangu, hizo kazi anahusika yeye, ila kama zile nyepesi nyepesi za kawaida nahusika mimi. Kama naambia basi dogo, haina shida. Kweli mimi nikaa nimeenda zangu nyumbani, nikaa nimemwambia ndugu zangu bwana, kuna kazi nyingine ambayo nimepata, ila itakuwa ni kazi ya uvuvi ambao ni ya vipe, kwamba mimi nitakuwa navua kwenye kitu na maisha mengine yataendelea. Kama naambia ina shida kaka, sisi tunakuombea, wewe ndio msaada wetu, kwa sababu baba yetu hivi sasa na mambo mengi sana, maana tukianza kumfuatilia fadha hadi atutumie hela mara nini, kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi, tunaweza tukafana njia. Kweli wadogo zangu wakawa wameniombea pale, wakawa wamenipa baraka, kaka nenda, Mungu akusaidie. Safi. Siku kweli, siku ya kwanza mimi nimepanda ndani ya maji kwenda kuvua, yaani ndani ya maji kwamba unapokuwa unapanda ndani ya maji kawaida inatakiwa upande saa 12 ambao ni ya jioni, yani unavyojua wewe saa 12 ya jioni ndio inabidi upande ndani ya maji, na kule kurudi kwako inabidi urudi kesho asubuhi ambayo ni saa 2 ama saa 3 ndio inabidi. Kwa hiyo tunaenda kulala ndani ya maji. Yani mara ya kwanza napanda ndani ya maji naenda kuvua samaki kupitia ni kazi ambayo ni ya uvuvi ambao ni wa kipe, ndo mara yangu ya kwanza kweli nimeenda, ila nilipofika kule da, mimi ni mtu ambaye niliteseka sana, yani nilipata tabu kwa sababu ndo mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi tu kwamba nivumilie kutokana yani na maisha yani yalivyo, maana tena kazi yenyewe ni kazi ambayo ina mambo mengi sana, ila kwa sababu ndio hivyo maisha yanaruhusu kweli, tukawa tumeenda tukawa tumefika pale. Baada ya hapo, baada ya kufika pale, tukawa tumesimama ndani ya maji sehemu ambako tunapovuliaga samaki kama kawaida, mtumbo wa nyuma ule tukawa tumewacha, afu mtumbo wa mbele tukawa tumesogea mbele kidogo, afu tukawa tumefunga kamba kama mita 100 hivi. Sasa baada ya hapo kweli ikafika ule usiku, akawa amewasha zile taa, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunatumia zile taa ambazo za kizamani ambazo zilikuwa zinaitwa karabai, yani ni taa ambazo zilikuwa zinatumia mafuta. Kweli nikaa nimeelekezwa ndio hivi na ule kapteni wangu hivi na hivi hivi na hivi, akanielekeza elekeza pale mazingira. Kwa hiyo tukawa tumekaa ndani ya maji pale, kwanza tunasikilizia yani kabla ya mitumbu, kwa sababu mtumbu mmoja tunapeana nafasi kama mita 50 hivi. Wao wanawasha taa zao na wao wanawasha taa zao, wao wanatafuta samaki zao na sisi tunatafuta samaki zetu.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumekaa tunapiga piga story, tunaangalia samaki wanavyopita ndani ya maji, tunakaa tunapiga piga story kama imefika kama kitu kama saa 6. Hiyo saa 6 ndio sisi watu ambao tulikuwa hapo, ndio ule mtumbwi wa mbele ambao yupo kapteni ambao unatumia engine. Sasa mwisho wa siku kapteni pale kama anabeba nivuta kamba, kwa hiyo kuna kamba fulani ambayo anaenda anavuta, sisi ndio tunaenda tunasogea katika ule mtumbwi ambao tuliouacha nyuma. Tukasogea hadi pale tukawa tumewafikia, tukawa tumewauliza bana, vipi huko majira yenu? Akawa amesema bana, huko hivi safi kidogo, tunaonaona samaki ndani ya maji wanafanyaje, wanapita pita. Kweli baada hapo tukawa tumefungana, kwa sababu uvuvi wa miti kawaida huwaga una miti minne, huwaga kwamba una miti miwili ambao ni mirefu. Mti mmoja unafungwa upande wa huku huku ambako ni Tanzania, ambako huwaga kuna ile mashine, na mwingine huwaga unafungwaga kule mbele kule kwenye chongo. Alafu pia tena kuna miti mingine mitatu ambao waga inachomekwaga pale. Kweli ile miti kama inaelekeza ni kama ichomekwa ile miti, kila kitu unaangalia anavyofanya. Mwisho wa siku wavu kwa umetupwa ndani ya maji. Baada ya kutupwa ndani ya maji, mitumbwi kama imesetua vizuri. Pia tukawa tunasikiliza sikilizia pale. Kweli tumevua pale, imekokotwa kamba, ndio mara kwanza napewa kamba nikokote hadi nasikia ni mikono yani inauma. Yaani nikakokota zara kamba kweli nyavu hadi ikawa imefika pale, tukawa tumepata samaki hadi asubuhi. Sasa ilivyofika asubuhi sasa ile saa 1 ndio tunaanza sasa yale maandalizi ya kufanyaje, ya kutoka ndani ya maji kwenda mchangani kule. Kweli kwa sababu mimi katika ule mtumbu mimi nilikuwa sio mvuvi, yani nilikuwa kama msaidizi wa yule captain wetu, yani kama yule ambaye aliyokabidhiwa ile mitumbu kwamba awe naivulisha yeye kama kiongozi.
kama kiongozi,
Sasa yule kiongozi kitu ambacho alichokifanya pale, akamefanyaje, akamenitolea yani samaki zangu mimi, kwa sababu mimi sihusiki na mambo yako. Kwa hiyo mimi alinitolea samaki zangu, akaniambia samaki zangu hizi hapa. Sasa mimi mwenye hizo samaki ndio mwenye maamuzi niuze
ama upeleke nyumbani kama mboga,
ama nipeleke nyumbani kama mboga, ama nifanye ninavyojisikia mimi, niwagawie watu nitupe. Kwa hiyo mimi nina fungu langu ambalo alihusiani na wale wavuvi. Kweli tukawa tumeenda, tukawa tumefika hadi mchangani pale. Mwisho siku nikawa nimesema kwa sababu hapa hivi kwamba hali ya nyumbani ni ngumu na kutokana na maisha na mimi ndo kila kitu, kwa sababu nikipiga mahesabu wale wadogo zangu wa kike wale wawili ambao ni mapacha, kwanza wale pale ni wadogo, umri wao bado ni mdogo, na mimi mwenyewe nikijicheka ni nilivyo, na kitu ambacho kilichokuwepo kinanibeba beba sana mimi hadi watu wanakuwa wananiamini amini kunipanipa zile kazi ngumu, ni kwa sababu ya umri wangu nilivyokuwa. Ni mtu ambaye nimepewa sana urefu, kwa hiyo kile kimo cha urefu kile nahisi kwamba ndo sometimes kilikuwa kinanisaidia, ila mimi mwenyewe nikijicheka mdogo sana, ila ule urefu nao unanibeba. Sasa baada ya kufika pale kweli nikaa zile mboga zangu nilizopata zile samaki nikaa nimezigawa mafungu mawili. Fungu moja nikaa nimeliandaa ile hapa ni la nyumbani, fungu moja ndio nikawa nauza. Na kazi yangu mimi kwa napita mtaani naenda nauza, naenda nauza samaki zangu, nauza nauza nauza, nikipata hela zangu nakusanya naweka mfukoni ndio naenda home. Sasa baada hapo, baada ya kufika home, nikawa nimefika pale home, nikawa nimekumbana na wale wadogo zangu hapo pale, ni kama wamesikitika, yani wapo katika masikitiko, ndio nikawa nimewauliza kwamba tatizo nini. Wakawa wameniambia bwana, hapa nimepata taarifa kwamba father amefanyaje, amepata ajali. Yaani niliposikia swala la ajali hadi mimi mwenyewe nikasikia kwamba ni kichwa kinauma. Sasa father ndio nilikuwa namtegemea. Alafu father naenda ikapata ajali. Sasa kwa hiyo hapa hivi inakuwepoaje? Mimi mwenyewe nikakaa ni hadi naumeza kichwa, yani sijui kwamba nifanyeje ama nifanye kitu gani. Father ameshapata ajali. Hapo mimi mwenyewe kwanza ikabidi kwanza nitulie. Kwa hiyo father yupo wapi? Wakaniambia kwamba yupo mjini hapa, tumepewa taarifa. Kwa hiyo ikiwezekana kwamba kesho father anaweza akafanyaje akaja. Kwa hiyo kumbe father hiyo ajali yani alipata yani muda mwingi sana. Kwa hiyo sisi ndio ilikuwa bado haijafanyaje haijatufikia, nikajapata ajali, si unajua tena. Kafungwa fungwa mabandeji nini sehemu ambako alipopata ajali. Baada hapo kweli hiyo kesho tumelala. Mwisho wa siku kwanza nikaa nimeenda kule nikaa nimebeba ni kapteni, mimi leo kwanza sitopanda ndani ya maji kwa sababu gani? Nimesikia kwamba father kapata ajali, kwa hiyo na father anaweza akaja, kwa hiyo namsubiria kwamba father kesho aje ili nimpokee, kwa sababu pale mimi ndio mtoto wa kiume na mimi ndio mkubwa, wale wengine wa kike ni wadogo wale.
Ndio.
Kapteni kama niambia mdogo wangu haina shida, kwa sababu tupo pamoja, siku ambao utakapokuwa vizuri utafanyaje, utanistua. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani, afu kesho asubuhi utakuja utaangalia kwamba tutapata, nitakuandalia hata kiasi cha mboga hata kidogo kwa niaba ya familia. Kama niambia safi, na ndio bahati nzuri yule kapteni wangu mimi naye ni mtu ambaye tulitokea ni kwamba kuelewana, yani kupendana, kukubaliana, yani si kwamba damu ziliendana. Baada hapo kweli father akawa amekuja. Alipokuja father kweli, father nilivyomuona father, mazingira ya father, hata mimi mwenyewe kwanza sijaamini kitu ambacho nilichokiona kwa father, yani alivyokuwa. Hadi mimi mwenyewe nikasema huyu ndo babangu mimi Ama huyu hapa ni photocopy. Hadi mimi mwenyewe kwanza nilivyomwangalia Faza, yani nikahisi ni kama akili zimeruka kichwani, na kwamba ni sielewi, kwamba ni siamini kitu kilichomtokea Faza. Nika nimesema kweli hizi ndo changamoto. Yani kama ndio ile kauli ambayo unasemaga kwamba kuwa uyaone, kweli hapa hivi nimekuwa na nimeyaona. Faza kweli kaja pale tukampokea, tulikuwa tumemweka ndani, wadogo zangu pale wakana yeye, kwa sababu Faza alipopata ajali, kwa bahati nzuri Faza yani ni mtu ambaye miguu yote miwili ilifanyaje ilikatika. Yani miguu yote miwili ilikatika, Faza akawa amefanyaje, akawa mlemavu. Kwa hiyo sasa mimi nikajikuta yani na kazi ngumu sana, kwa sababu mimi ndio naenda kutafuta 100, 200, 300 nije pale, mara Faza kumpeleka ile watu, unajua wale ni watoto wa kike. Sasa watoto wa kike hizo kazi ni kazi ambazo wenyewe hawaziwezi. Kwa hiyo mimi nampeleka wani, namtoa, namuogesha Faza, mara pale kupiga piga naye story Faza, yani kwamba ni kama kumliwaza ni Faza, yani asahau ile ajali, yani ajisikie kabisa bwana kweli katika Asijione mpweke, yani katika watu ambao yani wapo vizuri hawana tatizo, na yeye mwenyewe ni miongoni mwao.
Asijione mpweke.
Kwa nini nikamwambia Faza, anasema hapo haina shida. Kweli nikawa napiga piga story na Faza, nikawa nimemuuliza kama ni hadithi yani ajali ilivyokuwa. Da, mimi mwenyewe kweli nikasikitika, nikawa nimesema kwamba hapa hivi mimi nafanyeje na naanzaje hapo, ndo nikawa nimekaa kabisa hadi naumiza kichwa. Alafu mwisho wa siku Faza mwenyewe kama ananiambia kwamba kutokana na maisha ambayo tunayoishi, maisha ni magumu, na mimi ndo ambao mlikuwa mnanitegemea, japokuwa mimi mwenyewe maisha yangu yalikuwa vile ni magumu. Alafu tena na hii hali ambayo niliofikia mimi kama baba yako sina miguu, yani hapa ni sina kitu chochote kile. Kwa hiyo mtu ambaye tunayebaki tunamtegemea katika familia hapa ni wewe ambaye ni mwanangu na wewe ndio mtoto wa kiume. Kwa hiyo inabidi ujitahidi ufanye kazi kwa bidii, usiwe na mambo mengi, ili uje ufanyeje uokoe maisha yetu, kwa sababu ndio tunayefanya tunayekutegemea.
Kiume.
Mimi hapa baba yako sina nguvu tena na wala sina uwezo, kwa sababu nilipopata ajali, yani vitu vyangu vyote vile, yani vyote vilipotea vingi, yani sikujua hata kama aliochukua ni nani ama aliobeba nani, hata ile kumbukumbu kwamba nilimuuzia mtu gani, yani sina kitu chochote hadi nimefika hapa. Yani ni kama kwa msaada tu wa wananchi bana, tumchangie nauli hivi na hivi, ndio nikaa nimechangiwa nauli hadi nimefika hapa. Kwa hiyo hapa mwanangu, wewe ndio ambaye nakutegemea, wewe ndio kama baba, mama, shangazi, mjomba katika hii familia. Kwa hiyo ndio tunakutegemea ni kwa kila kitu. La, sio maneno nikisikia Faza ananiambia maneno hadi mimi mwenyewe nasikia ni kama kichwa yani kinauma sana, yani hadi mimi mwenyewe yani nahisi yani nasikia yani mawazo yananijia kabisa, da, labda hivi nifanyeje ama nifanye kitu gani? Hadi naumia nikisikia Faza anavyoongea maneno yake ni kwa usia. Hadi mimi mwenyewe najisikia vibaya, ila mimi naambia baba, oh usijali, tuko pamoja, mimi nitajitahidi kutokana na uwezo wangu na maisha yataendelea. Kwa hiyo tunapiga piga usoni na Faza, na Faza anaongea ni yani yule mtu anaongea hadi ukimwangalia usoni yani kama yani analeta ile yani sura ile ya imani, yani naona kama ni machozi yanamlenga katika macho yake anavyoongea Faza. Yani kila akiongea anajishika miguuni. Mimi nilikuwa sipo hivi, nilikuwa nafanya kazi miguu yote miwili ilikuwepo. Sasa kwa hiyo mwanangu, nakusifanya mambo yako yote, ila usije ukawasahau wadogo zako na hii familia, usije ukaitenga hii familia, kwa sababu ni wewe na wadogo zako, nyie ndio familia moja. Kwa sababu kwa hivyo sisi hatuna msaada wote ule ama kwenda sehemu yoyote ile tukasaidiwa. Tofauti na wewe kama mtoto wa kiume inabidi ufanyeje, upambane. Sasa yale maneno ambayo Faza alikuwepo ananiambia yale maneno, yani ndio maneno ambayo mimi alikuwa na yani ananitia ule uchungu yani wa mimi yani kufanya kitu chochote kile, yani ule uchungu yani kwamba kitu chochote kile ambacho mimi ambacho sina uwezo wa kukifanya, yani ninaweza nikakifanya kutokana na yale maneno ya Faza, ule uchungu ambao Faza anaonipa na anavyoniambia Faza, na kicheki Faza alivyokuwa na miguu miwili, leo hii hana miguu miwili, miguu yote imekatika, hadi mimi mwenyewe yani najisikia vibaya sana, yani nasikia ni kama naumia, yani najihisi kwamba ghafla tu niwe tu bosi alafu niwasaidie ndugu zangu. Yani nakaa na mawazo mengi sana, nifanyeje, niibe, ninyang'anye vitu vya watu.
Na wakati huo wadogo zako walikuwa shule ama walikuwa tu nyumbani?
Muda huo wadogo zangu mimi walikuwepo wanaenda shule, ila kutokana sana maisha yani yalivyokuwa mwisho wa siku, yani hata mimi mwenyewe kwanza nikaamua kwanza kuambia wadogo zangu kwanza watulie kwanza, kutokana ndio hivyo tena shule zenyewe zilivyokuwa tena mambo mengi, mara wanahitaji hiki wanahitaji hiki. Kwa hiyo nikawa nimwambia basi tulieni, siku Faza akija vitu vingine mtamuomba. Sasa kutokana sasa Faza alivyokuja, kutokana tena na maisha hapo ndo nikaona tena maisha yanazidi kuwa magumu kuhusiana na wale wadogo zangu. Ila mimi nikaa naambia subirieni kwanza niangalie kwamba siku mimi nikipata mtaendelea na shule ile. Hapo shule inakuwa kama ile mara mtu anaenda shule mara aendi, hapo kwamba yani shule haieleweki, kwamba ule msimamo kabisa wa shule unakuwa haupo.
Ndio.
Sasa baada hapo kweli Asubuhi yake mimi nikaa nimeenda hadi kwa yule kapteni wangu, nikaa nimemfuata pale, kama niambia vipi, safi mzee anaendeleaje? Nikamwambia ni mzee kweli alipata ajali, ila miguu yote miwili ilivunjika. Ah, sasa yule kapteni wangu tu mwenyewe akastuka, miguu yote miwili. Ah, kaka niambia dogo, yani pole sana. Yaani kama niambia dogo pole sana. Kwa hiyo ndugu zako, nikaa nimemwambia kabisa kapteni ukweli. Yaani pale katika tumbo letu tupo tu watatu. Wawili ni watoto wa kike na mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu. Na mimi ndo mkubwa katika familia. Sisi hatuna ile familia kusema kwa mimi nitaenda kwa huyu nitamuomba, sijui ndo shangazi, sijui ndo nani nani na nani, makorokoro yale yote sisi hatuna. Yani sisi tupo kama sisi kama sisi. Ah, ule kapteni wangu hadi akamsikitika sana, hadi akameumia nini. Ah, akamwambia mwanangu, kweli wewe unapitia maisha magumu, ila haina shida dogo, kwa sababu ni mdogo wangu na ni kama mdogo wangu, mimi na wewe tutaishi tu kama ndugu, kama familia, na mimi nitakubeba, tutakuwa tunafanya kazi, kwa sababu imeshatokea hivyo. Basi hiyo hapo haina haja kulaumu, kwa sababu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio kaamua kufanya hivyo. Mdogo wangu inabidi tupambane tu ili maisha mengine afanyaje yaende. Na nikamwambia asante bro. Akamnigaia pale samaki, akamfanyaje, akamenipa kiasi cha pesa. Ila kama naambia basi dogo, wewe nenda uandae mazingira pale mzee ili mle, ila inabidi uje ufanyaje, twende ndani ya maji tupambane hivyo, kwani tutafanyaje? Nikamwambia haina shida bro. Kweli nikaa nimeenda, nikaa nimefika pale, nikaa nimeweka zile samaki nilizopewa pale, nikaa nimewakabidhi madogo zangu pale, wakawa wamepika. Mwisho wa siku pale mimi nikaa nimemueleza mzee bana, hapa hivi mzee, inabidi leo mimi niende ndani ya maji kwa niaba ya kwenda kutafuta hela 100, 200, 300, maisha yenyewe yanakuwepo magumu hivi na hivi. Mzee kama niambia ni wewe haina shida, yaani wewe nenda, ni mradi tu Mwenyezi Mungu akujalie kwamba uende salama na urudi salama.
Na urudi salama.
Ah, mzee wangu akamwambia basi haina shida, mimi nakupa baraka, nenda ufanikiwe, maana wewe ndio tunabaki tunakutegemea. Na kweli nikiangalia ni maisha ambayo tuliokuwa nao pale nyumbani. Ah, yani ni maisha ambayo ni magumu, yani ni maisha ambayo magumu ambayo hauwezi kumhadisia mtu. Kweli watu wameshapitia maisha magumu, ila sio kwamba ambayo niliopitia mimi kutokana na ule umri wangu, afu naanza kuwahudumia watu ambao yani tuseme watu watatu, alafu umri ambao niliokuwa nao ni mdogo, yani hauendani, yani majukumu yanakuwa ni makubwa. Ila mimi nilipambana, ni kama ninavyojua mimi mtoto wa kiume, ndio maana naambia siku zote mtoto wa kiume ni mtoto wa kiume tu.